Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. Like it, share it, support the channel. Nataka kuongea na ndugu zangu, madada zangu wa Kristo. Hata mimi nilikuwa Mkristo. Lakini wacha niwaambie Wakristo, sana sana kwa black people, Africa people ndio wako na hiyo ujinga. Unaona hii picha imeweka hapa. Hii picha Wakristo wote, ikuwe ni white, ikuwe ni black, wanasema ni Yesu. Sana sana watu wa black nataka kuongea nao, sana sana watu wenye usi nataka kuongea nao, sana sana Afrika nataka kuongea nao kuhusiana na hii picha. Huyu jamaa ni actor, na tena ni actor kutoka US. Ni mtu aliigiza Biblia kuact, kukuonyesha vile Yesu alikuwa anafanya nini nini nini. Akatoa ma sinema, akatoa ma film, akatoa ma CD nyingi, ametoa ma video nyingi, watu wamewatch. Hiyo ni sawa kwa sababu alikuwa anafundisha watu. Ni sawa, tukatai. Sawa, ni actor. Hii picha mnaona hapa ni picha yake. Ni hiyo mtu wa kuact. Ni kama hapa Kenya tuko na wale ambao wana act.
Two people ignored this video, but you won't be the third person to ignore it.
Hapa Kenya tuko na wale ambao wana act loyal test.
I wanted to tell you that I love you very much. Can you share it with someone?
Una hii loyal test inafanywa kwa barabara. Hiyo ni acting, wana act, ni kipindi.
If you do, I will send two angels to your home to bless it, removing all the negativity from your life and helping you with whatever you need.
Ni kama huyu jamaa ali act ni kipindi ya Yesu. Hiyo ni moja. Unanipata? Acting nyingine ambayo inafanyika Kenya hapa kama ile Mizo Ojwang na Mama Kayai, hiyo ni acting.
It's up to you whether you prefer to ignore the video and miss the blessing or stay here. But even if you ignore me, I will still love you.
Sawa. Acting nyingine inafanyika ni Mariam, nini?
I have a message from God to deliver to you. But before sharing God's message, I want you to share it with at least 4 people from your list, thereby blessing someone.
Kipindi hizi naita Mariam sijui nini nini, hao ni acting. Tukirudi kwa Afrika kama Bongo Films, zile ni acting.
God instructs me to tell you that there will be a turnaround in your life, and he wants you to prepare because your life is about to change.
Kama Afro Cinema ambao ni ma Nigeria, hizo ni acting.
You will be happier than ever before.
Wale ambao wana act hizo vitu wako wanajulikana ni wasanii, wanajulikana kama wasanii.
Those who speak ill of you, those who envy you, will be surprised by the turnaround that will happen in your life.
So point iko hapa. Hii picha ya huyu jamaa ina act.
A turnaround of victory, a turnaround of prosperity, great prosperity.
Ukiangalia upande wa kushoto kuna hii filter inatembea sana kwa TikTok. Hii jamaa anabebwa hapo, anasema amebebwa na Yesu, anamwangalia, anasema nini?
If you believe, type, I believe, I take possession, and follow me. I will be the voice of God in your life.
Hiyo filter imetembea sana kwa TikTok.
I pray and declare that you will be more than victorious.
Tena wa Afrika wame like, wame share, wamesema amen vitu nyingi, kwa sababu Afrika ndo nakuanga brainwash.
Amen. Two people ignored this video, but you won't be the third person to ignore it. I wanted to tell you that I love you very much.
Hao ndo nadanganywa kwa kila kitu.
Can you share it with someone?
Hao ndo natumiwa kwa kila kitu.
If you do, I will send two angels to your home to bless it, removing all the negativity from your life and helping you with whatever you need.
Hao ndo kila kitu wanafuata na kichwa. Mtu nyeusi. Africa, I'm talking with you. Kenya people, I'm talking with you.
It's up to you whether you prefer to ignore the video and miss the blessing or stay here.
Naeleza hii picha si Yesu. Hakuna Yesu white. Kama Yesu iko white basi atuletee Yesu black pia.
But even if you ignore me, I will still love you.
Atuletee Yesu nyeusi.
I have a message from God to deliver to you.
Huyu jamaa ni acting.
But before sharing God's message, I want you to share it with at least 4 people from your list, thereby blessing someone.
Enda nyumba yoyote ya leo ya Mkristo, ikuwe yeye ni Mcatholic, si Mcatholic, ikuwe yeye ni Legio Mariam, ikuwe ni nani. Enda kwa nyumba yoyote Mkristo yoyote ambao dhehebu yoyote Mkristo, utapata hii picha ameweka kwa ukuta ya nyumba.
God instructs me to tell you that there will be a turnaround in your life, and he wants you to prepare because your life is about to change. You will be happier than ever before.
Enda uangalie kama haiko kwa ukuta ya nyumba, hii picha utapata umeweka kwa gari.
Those who speak ill of you, those who envy you, will be surprised by the turnaround that will happen in your life.
Kama haiko kwa gari, hii picha utapata amevaa kwa shingo yake.
A turnaround of victory, a turnaround of prosperity, great prosperity.
Amevaa kwa shingo yake hiyo msalaba wanatumia, wamevaa hiyo picha ya huyu mtu.
If you believe, type, I believe, I take possession, and follow me.
Tembea kwa Mkristo yote utavaa amevaa hii picha kwa shingo yake.
I will be the voice of God in your life. I pray and declare that you will be more than victorious.
Kama hana nao kwa shingo, ako nao kwa mkono.
Amen. Two people ignored this video, but you won't be the third person to ignore it.
Enda kwa nyumba zao utapata hii picha.
I wanted to tell you that I love you very much.
Na si kitu na guess. Wewe ndio fanyeni uchunguzi wenu ukuje niambie.
Can you share it with someone? If you do, I will send two angels to your home to bless it, removing all the negativity from your life and helping you with whatever you need.
Kwa nyumba Mkristo hautapata hii picha. Akwe yako dhehebu gani ya Mkristo, hii picha huwezi kosa. Ameweka kwa ukuta.
It's up to you whether you prefer to ignore the video and miss the blessing or stay here.
Hii picha ameweka. Si Yesu na mama yake. Jamaa na act. Hakuna mtu aliona Yesu wakati hiyo.
But even if you ignore me, I will still love you.
Watu waliona Yesu, lakini wakati hiyo hakuna film, hakuna video.
I have a message from God to deliver to you, but before sharing God's message, I want you to share it with at least 4 people from your list, thereby blessing someone.
Ilikuwa na machukua picha yake. Kama sisi wenyewe ndio hatuna picha ya Muhammad na nimekuja nyuma ya Yesu. Nyinyi mko na picha ya Yesu.
God instructs me to tell you that there will be a turnaround in your life, and he wants you to prepare because your life is about to change.
Kwa nini hizo picha zingine wameact kama ya Musa? Kwa nini hizo Musa watu hawekangi?
You will be happier than ever before.
Wanawekanga tu ya Yesu. Mpaka unapata hii picha watu wametengenezea sanamu, wanapiga magoti chini, wanaombea picha.
Those who speak ill of you, those who envy you, will be surprised by the turnaround that will happen in your life.
Hii picha unaona kuna wale wanapiga magoti chini wanalilia hii picha.
A turnaround of victory, a turnaround of prosperity, great prosperity.
Anaenda kunamia hiyo chini ya hiyo picha ameweka kwa nyumba yake, anapiga magoti kwa hiyo picha.
If you believe, type, I believe, I take possession, and follow me.
Amevaa hiyo sanamu kwa shingo yake, hiyo msalaba amevaa, hiyo cross amevaa kwa shingo yake, anasema ni Yesu.
I will be the voice of God in your life. I pray and declare that you will be more than victorious. Amen.